Kibiriti TV.
Sisi ndo waharibifu wakubwa wa mazingira, waharibifu wakubwa wa mazingira yetu kwa ujumla. So kwanza ni muhimu kuelewa mabadiliko ya tabia ya nchi yanaweza kuathiri maisha yetu, mazingira na uchumi wa nchi yetu. Kutokana na ongezeko la joto, mafuriko na ukame, hatua zinaweza kuchukuliwa, na hapa ndipo vijana tunapoweza kuchangia, tunaweza kuingia kati. Sawa? Kama vijana tunaweza kuanza kwa kuongeza uelewa wetu na wenzetu kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuelimishane na kuhamasishana kuhusu athari zake na jinsi tunavyoweza tukachukua hatua kwenye mabadiliko haya. Pia tunaweza kushiriki katika shughuli za uhifadhi wa mazingira, kupunguza ukataji wa miti na kuhamasisha matumizi ya njia mbadala, mfano kama gesi.
Kwa mwaka huu wa fedha TFS tumejipanga kuzalisha miche takriban 200,000, na mpaka hivi sasa hivi tunavyosema tumeshazalisha miche takriban 152,000 tayari kwa kuigawa kwenye taasisi mbalimbali kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo mbalimbali ili kupambana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
MCA imejikita zaidi kuhakikisha kwamba inajumuisha makundi yote ya aina yote bila kuwa na ubaguzi. Kama leo tulivyoungana hapa, tuna makundi mbalimbali, tukianzia level ya chini, kwa lugha ya kigeni tunasema grassroots. Ndio maana leo tunaona watoto wadogo wako hapa na ndio wamekuwa waathirika wakubwa sana wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa kuunganisha nguvu yao na kupaza sauti zetu, tunaweza kuifikia jamii ambayo bado uelewa wake uko chini zaidi. Sasa dhamira yetu ni nini? Dhamira yetu tunalenga kuwezesha jamii kwa maarifa na zana zinazohitajika kuelewa, kupunguza na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia elimu, utetezi na ushiriki wa jamii. Hiyo.
Tulikuwa na shughuli ya uzinduzi wa kikundi chetu ambacho tumefanyia hapa katika ukumbi wa shule ya Lindi Sekondari, na pia tumetoa elimu katika makundi mbalimbali, makundi haya yakiwemo wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini pia wamiliki wa fukwe kwa maana ya wenye baa, lakini pia wamiliki wa hoteli sambamba na wanafunzi wa shule mbalimbali. Waathirika wakubwa katika mabadiliko ya tabia nchi ni akina mama pamoja na vijana. Sisi kama MCA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo TFS pamoja na idara zingine kuhakikisha kwamba makundi haya tunawezesha ili yaepukana na hizo athari zilizopo za mabadiliko ya nchi kwa akina mama.
Pale ambapo kutembea umbali mrefu sana kwenda kutafuta maji na kutumia muda mrefu sana kwenda kutafuta kuni kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani. Pia kuathirika kwa kukosa masomo yake kikamilifu na kuweza kukutana na changamoto nyingi sana za unyanyasaji wa kijinsia kama vile ubakaji, ambapo sehemu ambazo wanapita ni hatarishi kwa kwenda, yani kutafuta maji na kutafuta kuni.
Kibiriti TV.